Habari gani mwanafamilia wa 2GEZA Online, anakutafuta kukutana kwa zote ambazo trend kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Ommy Dimpoz. Ommy Dimpoz bana, kwenye page yake ya Instagram ameweza kuposti video na picha tofauti tofauti zikimuonyesha akiwa na wasanii hawa. Unajua katika watu ambao walikuwa wanapendana kwelikweli ni Ommy Dimpoz pamoja na Diamond Platnumz. Lakini sasa hivi inaonekana ushikaji wao umerudi kwelikweli, umerudi kwa kasi. Huenda unajua kuna kukua pia, kuna kukua, inafikia hatua sasa hata kama mlikuwa na bifu la hatari, mlikuwa mnachukiana sana, mlitengeneza chuki ambazo kiukweli kwa haraka haraka watu walikuwa wanaamini kwa kipindi kile ambacho Diamond pamoja na Ommy Dimpoz walianza kurushana maneno, na Ommy Dimpoz akasema kwamba mara ashatembea na mamake mzazi na Diamond. Kiukweli mambo hayo yalikuwa ni makubwa sana, mambo yalikuwa ni mengi kweli kweli, mambo yalikuwa si mazuri. Unajua ukifikia tu mpaka mtu akiingia kwenye upande wa mamako mzazi, inakuwa sio poa. Lakini wanakuambia sisi ni binadamu, kuna kuteleza, lakini pia kama we ni mwelewa, mtu mwenye busara, ukikaa chini ukaomba msamaha na mtu mwenye uliomba msamaha akakuelewa, maisha mengine yanaendelea. Sisi binadamu tunaishi mara moja tu hapa. Kwa ukiondoka duniani ukiwa na chuki na mtu, kiukweli inakuwa sio vizuri. Inabidi msameane, maisha mengine yaendelee. Watu wengi wameweza kumsifia Diamond kuhusiana na hili swala kwamba inaonekana Diamond ni mtu ambaye ameshakomaa kiakili, lakini pia ni mtu ambaye hakai na chuki moyoni siku hizi. Ndio maana hata kwenye siku ya jana, ilikuwa ni juzi, alipokuwa na press conference aliweza kuzungumzia kuhusiana na Harmonize kutokea kwenye show. Inaonekana ni mambo fulani ambayo sasa hivi hana kinyongo moyoni mwake. Aliongelea kuhusiana na Alikiba, ikiwezekana Alikiba pia aweze kutokea. Anakuambia kwamba tukiachana na yale mambo ya kwenye mitandao, kurushana maneno, lakini mwisho wa siku inakuwa tufanye kitu ambacho kinapush muziki wetu uweze kwenda mbali zaidi. Kukukana grudge moyoni, kukana chuki ambayo haina maana yoyote. Basi mimi namchukia Ommy Dimpoz, unamchukia kwa kipi? Kwa sababu alisema hivi na hivi, ina madhara gani kwako? Haina madhara yoyote, maisha mengine lazima yaendelee, unajua zile. Kwa hiyo Ommy Dimpoz na Diamond inaonekana sasa hivi ushikaji umeweza kurejea kwa mara nyingine tena, na washikaji sasa hivi wanapiga story kama kawaida. Sasa yeye ameweza kupost picha hizo na akamtag Diamond akasema kwamba jamani, naombeni muweze kuenjoy video kutoka kwa my brothers ambao ni Juma Jux pamoja na Diamond Platnumz, akijaribu kushare ile ngoma yake ya ngoma yao ya ngoma ya Enjoy ya kwake Jux featuring Diamond Platnumz. Sasa baada ya kusema hivyo, of course watu wengi wamejitokeza hapa kwa huyu mwamba, wakicomment, wakitoa maoni yao kuhusiana na jinsi ambavyo Ommy Dimpoz na Diamond ushikaji wao umeamua kurejea kwa mara nyingine tena. Huyu hapa sasa kwamba alafu ukifukuzwa uanze kuomba interview rudi kwa Alikiba. Wasi kwamba upendo kama huu umenivutia kuona mmemaliza tofauti wenu jamani. Diamond pamoja na Ommy Dimpoz, kiukweli kwangu mimi nimefurahia sana. Juma Lokole akaja kuweka emoji ya love, wasi kwamba da, kiukweli mimi nimefurahia mno kuona huyu hapa mwamba na Diamond tena ushikaji wao umerejea. Kiukweli ni jambo zuri sana. Wasema kwa hiyo Konde alivyosema brothers wa Kigoma wameungana alimaanisha picha ya kwanza, sio? Wasema maisha ni mafupi sana isee, ni vyema kuelewana, maana hakuna chochote cha maana, mnachukiana tuna kutengenezeana machuki, mabifu yasiokuwa na maana, wakati maisha yenyewe ni mafupi sana. Wasema akipewa sumu tena aponi, maana Kiba akamtibu, leo karudi tena alikotaka kuuliwa, acha aendelee, sisi hatutoi rambirambi. Wasema nimependa sana kaka, umoja ndio kila kitu, but unatakiwa kufocus na wewe kwenye mziki wako brother, achana na mambo ya mziki. Wasema ile sumu kaka umesahau. Unajua mambo yaliyokuja kuzuka ni kwamba baada ya huyo Ommy Dimpoz kuwa ameugua na ikasemekana alipewa sumu, watu walisema kwamba upande wa pili, upande wa WCB ndo wamehusika. Lakini jamani, walimwengu mnapenda kuzusha mambo. Unajua ukiwa na chuki na mtu, kwa mfano mimi labda kuna jirani yangu huwa nagombezana naye kila siku tunatukanana, kuna watu wanakuwa wanaona, so wanatumiaga njia hiyo hiyo kuingiza chuki zaidi. Yule mtu ambaye unagombezana naye kila siku ndo aonekane ndo amehusika kwenye kile kitendo. Kwa Diamond na Ommy Dimpoz, kwa sababu alikuwa na bifu, kwa hiyo alipopewa sumu, Watu moja kwa moja wakakimbilia kwamba Diamond kwa sababu ndo alikuwa anachukizana au alikuwa ana beef na huyo Ommy Dimpoz, kwa hiyo atakuwa anahusika kwa namna moja au nyingine, kwa sababu hawezi akatokea mtu mwingine from nowhere akampatia sumu huyu kama hana beef naye. Wasi kwamba umeamua kutupa taulo safi, umeamua kutupa taulo safi, acha maisha yaendelee. Omari, hongera sana kwa kupatana tena na Simba. Mimi nawapenda sana dogo zangu. Mungu awasaidie muweze kupambania ndoto zenu mfike mbali zaidi. Hicho ndio kitu ambacho mimi nafurahia. Wasema watakuwekea sumu tena, wewe endelea kuleta shobo. Wasema kwamba umetokelezea kinyama, nimewapenda sana. Wasema kuna mtu alisema eti S2kizzy anafanana na mchumbake Jaymonde. Wasema kwamba hii ni safi kweli kweli. Mimi nimefurahia mno kupatana kwenu tena kwa mara nyingine. Ommy Dimpoz na Diamond Platnumz, Mungu awasaidie muweze kufika mbali, ushikaji wenu usife tena. Wasema kwamba endeleeni sana tu na ushikaji wenu. Ommy Dimpoz na kupenda mno. Naomba mfanye kazi sasa kama zamani ambavyo mlikuwa mnapendana. Asema kwamba we zombi haujui. Wasema kwamba bifu hazijengi jamani, bifu hazijengi. Mimi kwangu nimefurahia kweli kweli kuona mmepatana kwa mara nyingine tena. Kikweli kwangu niko happy sana, nimefurahia kweli kweli kuona watu hawa wamepatana. Wamepatana kweli kweli. Ni jambo zuri na ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Wasi kwamba big love my brother. Wasi kwamba jamani, this is beautiful. Jamani, huu ni kitu ambacho ni kizuri sana. Mimi nimependa washikaji kupatana. Mimi nimependa kweli kweli kupatana kwenu, maana mnafanya muziki wetu usiwe na makando kando mengi, mabifu yasiokuwa na maana tunatupilia mbali na maisha yanaendelea kama kawaida. Ommy Dimpoz, Diamond Platnumz ni watu wangu pendwa toka zamani. Bwana, hizo ni baadhi ya comments za watu. Sio maoni gani? Weka mtaka hapo chini, lakini kama namba yako ya kwanza kabisa kutembea channel pendwa Together Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata video zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi ya subscribe button kama kengele, unagusa mara moja. Baada ya hapo unakuja kisha kabisa kupata video zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. See you once you see me kwa info na updates za kutosha zaidi. Usisahau kulike na comments ili kuendelea kuenjoy na updates zetu ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. See you. Ciao.